Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com, na hapa ni Arusha, na tumepata tukio hili la kuhuzunisha la kijana ambaye anafahamika kwa jina la Evance Florian ambaye ana umri wa miaka 17 ambaye amefariki dunia kwa madai ya kuuawa na fundi simu ambaye alikwenda eneo ambalo anafanyia kazi kwa ajili ya kutengeneza simu. Sasa baadaye ile simu akashindwa kuitengeneza. Sasa kuna fedha ambazo walikuwa wanadaiana, ikatokea kijana huyo akapigwa mpaka akafariki dunia. Sasa leo hii tunaye baba mzazi wa kijana huyo ambaye tutazungumza naye aweze kutuambia tukio zima lilikuwaje, kwa sababu jeshi la polisi pia tayari lishatoa taarifa kamili kuhusiana na tukio hilo. Hapa hapa kwenye Ayo TV, naitwa Godfrey Thomas Ngomba.
Jina langu naitwa Florian Kimario.
Angalia.
Jina langu kuuliwa imenisikitisha sana kwa sababu ni mwanafunzi, alikuwa anasoma shule ya sekondari Suye iliyopo Moshono, Arusha. Na siku ya tukio ilikuwa kwenye mida ya saa 2:15 ya usiku, kwa maelezo niliyopata mashahidi eneo pale alikouliwa baada ya kuuliwa. Kwa sababu yeye kijana kama siku 4 zilizopita alinipigia simu, nilikuwa nimesafiri, niko safarini, akanipigia simu kwamba baba uko wapi, kuna masomo ya science. Nimwambia kwamba nitafutiwe hela ili nianze kuyasoma usiku na jioni baada ya masomo ya kawaida. Baada ya kunipigia hiyo simu, kuna simu nilikuwa nimemwachia kwamba naitumia usiku tu kama kuna tatizo lolote lile. Baadaye nikamwambia mbona simu usikiki vizuri? Akaniambia nimetoa kwa fundi leo leo. Nikamwambia basi itabidi urudishe kule, naona bado ina tatizo, haifanyi kazi. Baada ya hapo nikamwambia mimi baada ya siku 2-3 naweza nikaja Arusha. Baada ya siku 2 nikapigiwa simu kutoka Arusha. Nikamwambia mbona mtoto haonekani nyumbani? Nikamwambia he, kuna shida gani? Nikamwambia hajaonekana leo. Nikamwambia basi wewe nitapiga simu kwa mwalimu. Nilimpigia mwalimu akaniambia ngoja nitaangalia, wewe niangalie darasani, wewe kesho nitaangalia kama amehudhuria au vipi. Sasa sina kumbukumbu. Mimi nikapanda gari na mimi nilikuwa nimeshamaliza shule, nikapanda gari nikawa nakuja Arusha. Kufika asubuhi ya siku ya Ijumaa asubuhi nikampigia simu kwa sababu ilikuwa tarehe 11 nafikiri siku ya Alhamisi. Na yeye ndio naye nafikiri kati ya Jumanne, kati ya tarehe 9 hivi nafikiri 9. Sasa siku ya Ijumaa nilipokuja asubuhi nikampigia mwalimu, nimeshakuja niko Arusha, umemwona? Akamwambia niangalie kuna tena. Akaingia darasani akasema hayupo. Hata jana hajahudhuria. Nikamwambia kuna shida gani? Nikamwambia sijajua. Nikamwambia hata nimepigiwa simu hata nyumbani haonekani. Kuna shida gani? Basi baada ya hapo nikamwambia basi, akasema ngoja tuendelee kuwasiliana tujue namna gani. Nikaendelea kupiga kwa ndugu zangu wengine, wakasema ndio hii taarifa, atakuwa ameenda wapi? Nikamwambia inawezekana kwa sababu mama yake alikuwa amesafiri ameenda kwenye kazi huko chini Njiro kama siku moja hivi. Nikamwambia kama ameenda Njiro hebu tumuulize. Nikamwambia mama yake, akasema mimi siko nyumbani, lakini yeye kwa sababu nilimjua yuko na mdogo wake. Na mdogo wake ndio alikuwa analia, ndio maana watu wakasema kwamba hayupo. Baada ya hapo Ijumaa hiyo hiyo nikampigia tena mwalimu, mwalimu akaniambia nitumie namba ya mama yake. Nikamtumia na mwalimu namba yake, akamwambia ngoja niulize marafiki zake kwanza. Nikamtumia namba na huko anauliza marafiki zake ambao na Evans. Jumamosi, Ijumaa kuamkia Jumamosi sasa. Kwa sababu Ijumaa hiyo tulimtafuta, mwalimu akamtafuta baadaye jioni. Ndio akaja akaambia rafiki zake kuna kijana alipigwa. Tuliambiwa alipigwa Kijenge. Sasa ukiangalia distance ya kutoka pale Mshono shuleni na Kijenge ni mbali. Kwa hiyo alikuwa hajulikani alipigwa, inawezekana ikawa ni yeye. Kwa hiyo kuna viongozi wa serikali pale sio karibu na shuleni nao na walimu walikuwa wanashughulikia. Wakabidi wamhoji yule kijana ni sehemu gani. Baadhi viongozi wa mtaa pale sio pale shuleni wakaondoka, ndio wakaenda mtaa wa Kijenge sasa. Wakaambia kuna kijana kweli alipigwa hapa na mzazi na kijana mmoja fundi simu. Kwa hiyo atakuwa mpelekwa kwa sababu nilimwambia kwamba napiga umeenda hospitali. Wakanipigia usiku huo wakaniambia, wakarudisha majibu kwa ule mwalimu, akampigia mwalimu kwamba tayari nitakuwa ni yeye kwa sababu ni sehemu fulani hapa juu Kijenge. Kesho yake nilikuja kufuatilia Jumamosi hiyo sasa asubuhi. Kwa sababu nilienda shuleni pale, nikaenda ile eneo kwa na wale viongozi wa mtaa pale, ndio wakaambia nafunzi, ndugu mmekuja na babake mko, twendeni kwenye eneo ambalo alipigwa, lakini tuende polepole kwa sababu inawezekana ushahidi wakashindwa kueleza. Kwa hiyo tukaenda kwa mafungu fulani hivi, Eneo la Kijenge katikati pale msikitini. Mimi nikiwa pale pale ndo viongozi wakaja wakasema kweli kuna kijana alipigwa hapa, lakini hatujui, tulikuwa hatujui ni wa wapi, lakini kijana alimpiga anaitwa Rashidi, si Rashidi Juma, si Rashidi nani, wakasema kwa hiyo ndo alimpiga.
Kisa
Na kisa walikuwa wanadaiana kwa sababu ni simu, walikuwa wanasema ni simu, lakini hatujui kwamba simu ilikuwaje. Tukasema basi imetosha, kama alipigwa hapa haina shida. Kwa hiyo tukaongozana na wale viongozi wa pale na mtaa, tukasema twende polisi, tupige simu polisi kwanza tujue kwamba ilikuwaje, kwa sababu polisi ndio watatupa maelekezo. Tukatoka hiyo Jumamosi asubuhi tukaenda polisi na viongozi wa mtaa pale na wa mtaa kule Suye kule. Tulipofika polisi tukamkuta polisi, nafikiri ni OCS kama sio CD msaidizi, nafikiri anaitwa Evariste nafikiri.
Sasa labda kinachoendelea sasa hivi ni nini?
Kinachoendelea sasa hivi ni baada ya kwenda eneo la tukio, tulienda mochwari, tukatoka mochwari tukamtambua yule kijana ni yeye kweli. Tukaambiwa kwamba kijana alimleta pale huyo Rashidi, ameandika jina lake Rashidi, kwamba amemuokota, kwamba ni Msamaria mwema. Ndio kitu kimeandikwa kwenye faili la marehemu pale. Baada ya kutoka pale polisi wakasema basi haina shida, twende eneo la tukio kwa sababu nyie wewe hukuwepo na viongozi wote hamkuwepo. Twende pale ile eneo aliyopigiwa limekuwaje. Tukaenda pale kweli, wamama wakasema nafuu mmekuja na defender na kila kitu. Walifurahi sana, wakasema kijana alipigwa kweli, alionewa. Tukaambia na amefariki kweli. Wakasema he, sisi muita. Tukaambia mmuulize mwenzako na mama mzazi wanaishi na mama mzazi wake huko huko Kijenge. Yule mama mzazi ndo alikuja na huyo kijana, ukamwambia muite mama yako umpeleke mtoto hospitalini, ndo akaja wakambeba na mama yake wakampeleka hospitalini. Sasa tukashangaa kwa nini walienda walimbeba wakampeleka hospitalini, alafu waandike kwamba wamemuokota ni sasa ikatuchanganya. Tukaacha ni kazi ya polisi hiyo.
Kwa hiyo hiyo simu nani alimnunulia huyo kijana wako?
Hiyo simu mimi wakati nakuwa safarini na mama yake anakuwa yuko katika safari zake anafanya kazi huko chini. Mimi nikamwambia kwamba simu akae nayo simu ndogo tu, sio simu ya kawaida ndogo. Kwa ajili ya mawasiliano apige simu lakini usiku tu, kwa sababu kijana anapenda kusoma sana alafu ni mpole sana. Kaambia unatumia usiku tu. Na kweli anakuwa hata mchana uipige haiwezi patikana. Hata nilishajaribu kutest kidogo kwa muda fulani na haina muda mrefu kama wiki 3 hivi. Maelezo ya polisi sasa hivi tumeambiwa kwamba tuende kwa ajili ya kumfanyia postmortem, sio inaitwa nini ile?
Postmortem.
Yes. Ndio hiyo tumeambiwa tukaifanye leo ili tukabidhiwe mwili wetu, lakini kijana baada ya kumkamata kijana yuko lock up ili kwa ajili ya utaratibu wa polisi ndio yuko lock up pale.
Mnamo tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka huu majira ya saa 5:30 asubuhi katika maeneo ya hospitali ya rufaa ya Mount Meru iliyopo jijini Arusha, Evance Florian, huyu ana miaka 17, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Suye iliyoko jijini Arusha, alifariki dunia wakati akipatiwa matibabu katika hospitali hiyo baada ya kushambuliwa sehemu mbalimbali za mwili wake. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio hilo ni ugomvi uliosababishwa na kudaiana fedha kiasi cha shilingi 3000 na kijana mmoja aliyefahamika kwa majina ya Ibrahim Shabani, ana miaka 18, mwanafunzi wa chuo cha ufundi Arusha, yani Arusha Technical College. Mtuhumiwa anashikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano na pindi upelelezi utakapokamilika, jalada litapelekwa ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa hatua za kisheria. Mpaka sasa mwili umehifadhiwa katika hospitali ya Mount Meru kwa ajili ya uchunguzi zaidi.